Unaongeza kitu?
Kwanza nadhani mimi nitakuwa tofauti kidogo na baadhi ya wachambuzi wengi ambao wao wanamtazama Zimbwe kama mchezaji ambaye ameenda kuibadilisha safu ya ulinzi ya Yanga, lakini kwangu mimi nadhani neno langu la kwanza kabisa, Yanga haikupaswa kumsajili Zimbwe. Kwa nini? Kwa sababu ni mchezaji ambaye ameshatumia energy kubwa sana pale Simba, na kwa miongo takribani 10, 11, it means that ni mchezaji ambaye ni legend pale Simba. Kwa hiyo wao wangeachana na Zimbwe alafu watafute wachezaji wengine ambao wangekuja damu changa, damu chipukizi ambayo ingeweza kufanya vitu vipya kwa maslahi mapana ya Young Africans. Sasa nakutolea tu mfano, unamleta Zimbwe, lakini upande wa Zimbwe kuna mchezaji kama Boka pale. Boka yuko upande wa kushoto wa kule kule Young Africans. Lakini pia mbali na Boka yupo Kibabage. Sasa anajaribu kuwaza, Boka bado anaonekana ana kasi, ana stamina, ana nguvu, anakimbia, na ukimtazama kwa Young Africans ni mchezaji ambaye bado pengine angewapa nguvu zaidi kama wangemwamini. Haya, mfano kuna mchezaji kama Kibabage. Kibabage bado nafikiri ni mchezaji ambaye alikuwa kiraka akiingia Young Africans, lakini anakuofa zaidi hata wachezaji wengine pale Jangwani. Nadhani ingekuwa ni busara zaidi wao wangeendelea kustay na Zimbwe, Kibabage pamoja na Baka, lakini pia huyu mchezaji Zimbwe, Boka nikimaanisha, huyu mchezaji Zimbwe angemwacha Simba kwa sababu kwanza Zimbwe hata mapenzi yake zaidi yapo Simba. Nikutolee tu mfano, sasa hivi mashabiki wa Yanga na Simba wakikutokea, hebu fikiria moyo wa Zimbwe utakuwa wapi? Maanake moja kwa moja moyo wa Zimbwe bado akiona nyekundu atajiona yupo nyumbani zaidi kuliko akiwepo Young Africans. Kwa hiyo Yanga kama wanataka kutengeneza klabu yao, nadhani ingekuwa ni busara zaidi wao wangetafuta wachezaji wapya ambao wangeenda kuofa zaidi pale Jangwani, lakini sio kusubiri mchezaji ambaye Simba imeshamtumia zaidi ya miaka 10. Zimbwe ni mstaafu ambaye pale Jangwani ameenda kustafu. Ni kama zile pension ambazo wa viongozi wa serikali, sekta binafsi wakishamaliza miaka yao ya kazi, basi wanatafuta kijiji cha kwenda kupumzikia. Sasa Yanga Africa imekuwa kama kijiji ambacho Zimbwe ni sawasawa ametoka Dar es Salaam anaelekea Kongowe, ama Zimbwe anaelekea Kibiti. Ndio taarifa hii. Kwa hiyo Yanga hawajastahili kabisa hata kidogo kumsajili Zimbwe, na Zimbwe naye mtazama mimi simuoni akifanya mambo yale ya kufanya nguvu zake zile anapokuwa uwanjani, yani kuonyesha kasi yake. Badala yake Zimbwe amepungua vitu vingi sana. Nikutolee mfano, hata pale Simba kwanza hawawezi kumfikiria Zimbwe hata kidogo, kwa sababu kocha Fadlu, kama wanakumbuka, Zimbwe alikuwa anatumika na Valentin Nouma ule upande wa kushoto, na ule upande wa kushoto pia Zimbwe dakika 90 hawezi kucheza. Ilibidi Fadlu amtumie Valentin Nouma dakika 45 za kipindi cha kwanza, dakika 45 kipindi cha pili ataingia Zimbwe, au kama akianza Zimbwe 45 ya kipindi cha kwanza, kipindi cha pili ataingia Noma. Kwa nini? Zimbwe ni mzee, manake Zimbwe ni mstaafu. Ilitakiwa wao watafute damu changa. Wanaenda kumpa matatizo tu kijana Kibabage, ambaye Kibabage mimi kwangu bado kama Young Africans wangemwamini, wangempa majukumu, bado wangeofa zaidi kuliko Zimbwe, ambaye Zimbwe sasa hivi kashamaliza. Kacheza robo finali karibia 4, kacheza nusu nini hiyo finali shirikisho barani Afrika. Anataka nini? Nadhani wao pressure yao kubwa inakuja walipoona juzi si kafunga lile goli kwa timu ya taifa, Taifa Stars. Yes, ni goli zuri, goli ambalo kwa kila mchambuzi atamkubali kwa kile ambacho amekifanya, lakini hana maajabu pale Jangwani, na nadhani kwa mkataba wake ya miaka 2 Zimbwe akitoka pale atarudi Mtibwa Sugar Morogoro.
Spidi ya Yanga kuchukua wachezaji kutoka Simba imekuwa ni kubwa sana, takriban kila msimu wana lazima waokote pale. Hii inamaanisha kwamba Simba ni giant, ni chuo cha soka.
Chuo cha soka ni sahihi, ni sahihi, ni sahihi, ni sahihi. Na hii inaashiria kwa sababu njoo katika linki za CAF zile barani Afrika, utaiona Simba iko nafasi ya 5 kwa sasa, na msimu uliopita Simba ilikuwa nafasi ya 4, imeporomoka nafasi moja mara baada ya nafasi hiyo kuchukuliwa na RS Berkane. Na kwa nini Berkane wamechukua? Mara baada ya kufika fainali alafu kumfunga Simba pia, kwa hiyo akachukua nafasi hiyo. Lakini Young Africans tunayoizungumza bado inajitengeneza pamoja kwenye soka la Tanzania, tutahitaji Yanga kama giant, lakini ukija kimataifa Yanga inawatamani zaidi wachezaji wa Simba kuliko kutamani wachezaji wao, kwa sababu hao wachezaji wa Simba wengi wameshafanya makubwa barani Afrika.
Wanaimbwa kule Misri, wanaimbwa kule Morocco, wanaimbwa kule South Africa, wanaimbwa katika nchi mbalimbali barani Afrika, lakini Yanga baadhi ya maeneo haifahamiki hata kufahamika. Kwa hiyo unapopata wachezaji ambao wamefanya tuseme uchezaji wao umetumika kwa kiasi kikubwa ama kwa kiwango kikubwa ambacho wamekionyesha kwa mashabiki, wamekionyesha kwa klabu, wamekionyesha kitaifa, maanake lazima wachukue. Sioni hata siku moja kwa hivi karibuni kwamba eti Simba ianze kuchungulia mchezaji gani si Young Africans. Hapana, hamna kitu cha namna hiyo. Ila naona kwa sababu Simba ni klabu kubwa kuliko Yanga kimataifa. Yaani Simba ukizungumza ni klasi nyingine. Hawa Yanga tunaozungumza wameanza kuibuka kimataifa msimu wa juzi tu hapa. Umeelewa vizuri? Lakini Simba wamefanya vizuri miaka mingi, wana consistency, ule muendelezo, yani wameng'ang'ania pale palipong'ang'ana. Kwa hiyo Yanga ina vitu vingi vya kujifunza. Na ndio maana ili wapige hatua lazima wachukue wachezaji wastaafu ambao wanaachwa na Simba. Yaani Simba imeshatafuna bigiji vya kutosha, alafu imeitema. Sasa inapoitema ndio Yanga anakula. Lakini kwa timu ambayo inataka kufanya vizuri kimataifa, hakuna haja ambayo Yanga walitakiwa kupata mchezaji kama Zimbwe. Wangemwamini yule yule Boka mwenye spidi 100. Yule Boka ni hatari tu, ana miguu mirefu, ana kasi, lakini pamoja na kasi yake, ila cross zake za mwisho yeye amekuwa afanyi vizuri. Lakini yule bwana mdogo Kibabage, kwangu yule dogo yuko karibu na mpira, umeelewa, kimo chake ni kama vile kina Lionel Messi, lakini yeye kwa sababu anacheza mbavu ya kushoto bado angeisaidia Young Africans kuliko kumchukua huyu mzee ambaye ameenda kustaafu. Si walaumu kwa sababu mpira ni biashara. Alafu natazama pia Simba nao kama wanajichanganya kidogo. Nadhani scout yao ya kutafuta namba 3 pia kama imekuwa ni pressure kwao, kwa sababu kama wanatafuta wachezaji mkururu, kifusi cha wachezaji kutafuta Zimbwe mmoja, hiyo nao ni shida, tukiacha unafiki. Maanake Simba walikuwa hawajajiandaa pia kuachana na Zimbwe, mchezaji mstaafu walikuwa hawajajiandaa kumstafisha, na ndio maana unaona sasa huko Misri imekuwa ni kituko. Umeelewa vizuri? Unatoa wachezaji 12 kutafuta nafasi ya mtu mmoja. Manake hapa tunaona scout ya Simba nayo kidogo imejidhalilisha. Ilitakiwa kama kocha Fadlu amepewa nafasi ya kusajili wachezaji, ameondoka Valentin Nouma ambaye kwangu mimi kwanza alitakiwa kuendelea kusalia kwa sababu ni mchezaji ambaye bado kijana mdogo lakini anazidi kukua. Na pia kwanza ukimzungumzia Valentin Nouma ni mchezaji mwenye soka la kisasa zaidi kuliko Zimbwe. Miongo ya Zimbwe inaelekea ukingoni, inaelekea tamati, lakini huyu Valentin Nouma modern football anaicheza. Walifanya makosa kumwacha huyu, na ndio maana wachambuzi wote wanaojua mpira kweli, hakuna hata mchambuzi mmoja ambaye anaweza kufurahishwa na Zimbwe yani Valentin Nouma kuachwa Simba. Ila Simba kuachana na Zimbwe kwa Simba sio story, ila ingekuwa story kubwa kama Simba wangeachana na mfano mchezaji kama Elie Mpanzu. Saa hizo Asante sana.
Asante sana. Mimi natamani kuingilia kati.